Kuwa sauti ya darasa langu. Itakuwa sauti ya darasa langu na kwa maana ipi? Kuna vitu vingi ambavyo mimi natamani, ni vitu ambavyo mimi nimeviprioritize kama vitu vya kwanza ili kuweza kufanikisha naam, kuna vitu ambavyo mimi nimeviprioritize ili kuweza kufanikisha maendeleo ya darasa langu.
Una dakika 2.
Naam. Moja ya vitu ambavyo nimeviprioritize kama vya kwanza ni kuemphasize cooperation nzuri na walimu. Watu wengi sio mimi tu, sio watu ambao na wapo karibu yangu wanasema kwamba wakifika clinicals wanapata changamoto. Kuna aina za walimu unakuta no, mtu anasema hayuko comfortable naye, unakuta kuna aina za machifu wanasema hawako comfortable naye, lakini hiyo yote ni kwa sababu ya cooperation. Tukiwa na cooperation nzuri nao inakuwa rahisi kupata ufaulu mzuri, yaani tutakuwa tuko comfortable na itakuwa rahisi. Kwa maana ya mimi mkinipa nafasi ya kuweza kuwawakilisha kule, kuwa mwakilishi wenu, nitafanya vyema na kuweza kuwakilisha mawazo mema ili yatusaidia sisi katika ufaulu wetu. Sambamba na hapo, tutaendelea kudili na vitu vyote nje ya elimu, kwa maana ya kufanya vyema katika kushirikishana na kufanya vizuri nje ya elimu. Hivi ni katika misiba, michezo, pamoja na vitu vyote ambavyo tunaweza tukashirikishana ili kwa pamoja tuweze kuvisolve vinavyowezekana, vilivyo ndani ya uwezo wangu na ambavyo viko nje ya uwezo wangu.
Tuombe kura.
Asanteni.
Na kuna changamoto nyingi sana ambazo tunazipitia. Nafikiri kwa wale ambao hawajafika wanaweza wasielewe, lakini kwa wale ambao wameshapita tayari wanafahamu. Mimi nafikiri kwa serikali ambayo itapita, mimi ni msumbufu sana sana. Nafahamu si msumbufu kwa negativity, lakini ni msumbufu kwa mambo ambayo ni ya msingi sana. Kwa hiyo nitakuwa msumbufu sana, na serikali ambayo pengine itakuwepo madarakani, mjipange, nitawasumbua kwa mambo ambayo darasa langu linayahitaji. Jambo la msingi katika clinical rotation, kuna zile treatment ambazo tunakutana nazo. Kuna namna nyingine hazikusaidii kabisa mwanafunzi na hazipimi uelewa wako ni nini ambacho wewe unafahamu. Hili swala nitaenda kulisukuma sana na tutaangalia namna nzuri ya kurekebisha. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kama haliwezekani, lakini kwenye serikali ambayo tunaenda kufanya nayo kazi, na mimi nikiwa kama mbunge wa mwaka wa tatu, nafikiri hili swala tunaenda kulimaliza. Tunaenda kulimaliza. Swala jingine ni swala la research. Kwenye research tumeona ratiba hazikai vizuri. Yaani kuna namna tunatengenezewa mazingira ya kutumia gharama kubwa. Kuna mazingira ambayo ingewezekana sisi tusitumie gharama kubwa kama ilivyo sasa hivi. Mfano, naweza nikawapa mfano mmoja kwa sisi ambao tumefanya research ya mwaka huu. Tulipelekwa sehemu moja inaitwa Njombe vijijini, ambapo mtandao kuupata ni wote mnaenda kukusanyikana sehemu moja. Na wengine tulikuwa tunafanya research ambazo zingeweza kufanyika hata Matola. Sasa sioni kama kuna umuhimu wowote wa sisi kuwa tunapelekwa maeneo kama hayo ambapo hakuna uhitaji. Sijui kama kuna mantiki au kuna uhitaji gani au kuna watu gani ambao wanafaidika. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo sipendelei sana yaendelee kuwepo. Sawa. Kwa hiyo ningeweza mambo kama hayo tunaenda kuzingatia na tunaenda kuyashughulikia. Swala la michezo, swala la umoja. Kwenye umoja sisi kama darasa tuna umoja mzuri na tunaenda kuuendeleza. Tulianzisha kikundi kipo ambacho ni kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza modality nzuri na nafikiri soft copy mtaipata mambo ambayo tunaenda kuyahitaji ambayo nimeyaweka kwa ajili ya kwenda kuzingatia.
Tuombe kura basi.
Asanteni sana na naomba kura kwa darasa kuwa mbunge wa mwaka wa tatu MD3 wote mliopo, naombeni kura zenu sana. Asanteni kama kuna